Tafuta kwa zile neema alizokupatia Allah. Allah amekupa nguvu, itafutie nyumba ya akhira. Ile nguvu itumie kwa nyumba ya akhira. Wajua kuna mtu amepata neema kubwa kwa nguvu yake, hajatoa mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, umemwona mtu janna, yuko ndani ya janna peponi, yale matunda yanakuja hivi, ikiondoka machungwa yanakuja mfano eh? Sio haya chungwa lenyewe latoka prison lina salama hivi eh? Sio haya machungwa yetu eh? Hilo chungwa lenyewe limetoka prison, alolipanda ni jambazi, alopanda hilo. Sasa machungwa gani haya? Machungwa ya janna, tumeelewana? Maembe ya janna. Yani yule bwana anafanya kuchagua, hili no no no, hii hapana, hii yes eh? Sasa mtu huyu alifanya amali gani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema alipita njiani akaona kuna tawi la mti, kijibranchi kimeingia kwenye barabara, akafikiria hiki aweza kuja mtu ambaye macho yake hayako vizuri asikione kikamuumiza, akakikata ili wanadamu wasipate tabu barabarani. Janna tayari. Tuko pamoja jamaa eh? Wewe unamkera jirani yako, unamwaga maji pale eh? Utapata janna wewe? Angalia huyu, ile neema ameingizwa janna kwa sababu amesaidia. Kuna tawi la mti limeingia barabarani, akafikiria kuna mtu hapa macho yake akishtuka limempiga litamuumiza macho, akakata ili mtu yoyote apite bila kuumia. Ina pia barabarani kuna jiwe, ukafanya nini? Ukaondosha maji machafu. Sufyanu Thauri rahimahullah, mwanachuoni mkubwa huyu Sufyanu Thauri alikuwa akiishi nyumba yake kuna na gorofa la Myahudi. Sasa ule Myahudi maji yake machafu yanapita kwenye korido ya Sufyanu Thauri, yanakwenda kwa majirani wengine. Sufyanu Thauri akawa anaamka mapema alfajiri, yule bwana yale maji machafu anayatengeneza, anayaziba, yani ili yasiingie kwa majirani. Kuna siku Sufyanu Thauri akawa ataka kuhama, basi akamfuata ule Myahudi akamwambia, bwana, hapa haya maji yako yatakera majirani, na mimi kila leo hivyo unavyoniona nayachimbia shimo na kufanyaje ili kusafisha yasiingie kwa majirani, lakini mi nahama, naogopea majirani wataudhika, watakirihika, watakasirika kwa ajili ya haya maji. Kwa hivyo fanya mpango ili haya maji yasisonge mbele. Yule Myahudi akamwambia, wewe si ndiye huyu mwanachuoni mkubwa wa Waislamu? Akamwambia, ndiye mimi. Kwa hivyo wewe kazi yako unasafisha maji yangu machafu? Akamwambia ndiyo, kwa ajili ya kulinda usafi wa majirani. Akasema, ashhadu an la ilaha illa, kama huu ndio Uislamu huu, basi mimi pia nastahiki kuwa nani? Muislamu. Wabtaki fima ataka Allahu dara al-akhirah, katika ambayo Allah amekupatia neema yoyote ile, una nguvu yako itumie